Makabila na maeneo ambayo yalipitiwa na vita vya Majimaji yanatakiwa kuelewa athari na namna ambavyo vita hivyo vilipiganwa katika maeneo yao na maeneo mengine na kujua historia yake. Akizungumza mara baada ya kuonyeshwa kwa makala ya maeneo ambayo vita hivyo vilipiganwa, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Nancy Rushohora alikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Nancy Rushohora, ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika idara ya Arkeolojia na Turathi, na ninatafiti kuhusu vita ya Majimaji, na hapa kama tamati yake nilikuwa nimeandaa makala ya video juu ya vita ya Majimaji. Ukizungumzia vita ya Majimaji unazungumzia mikoa 7 ambayo iliathirika na vita hii. Kwa mara kwa mara tunapata vipande vipande vya hizi simulizi kwamba Wangoni wataelezea vita hii kwa upande wao, Wamatumbi wataelezea vita hii kwa upande wao, lakini hatuna mjumuiko wa wenzao kusikilizana, kwamba Wangoni wakakaa wakasikiliza kwamba Wamatumbi waliathirika hivi, Wapogoro waliathirika hivi. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa dhima hasa ya kutengeneza hii makala, kwamba watu walioathirika na vita ya Majimaji kuongea wenyewe na kusikilizwa na kusikiliza pia. Hii ndio mara ya kwanza tangia tumalize kutengeneza hii makala. Hapa ndo sehemu ya kwanza kuionyesha makala hii. Makala hii sasa ndo ni kama tulikuwa tunataka tuangalie ni namna gani inaelezewa sasa na watu wanaipokea vipi baada ya kuisikia na kuiona kwa mara ya kwanza. Nitaulizwa ni kwa nini labda nimechagua makumbusho ya vita ya Majimaji kama ndo sehemu ya kwanza ya kusikiliza hii makala ya vita ya Majimaji. Kuna sababu nyingi, lakini mojawapo mahususi ni kwamba makumbusho ya vita ya Majimaji ni mmojawapo wa mshirika partner katika ili zoezi la kuandaa hii makala ya vita vya Majimaji. Mshirika mwingine ni Taasisi ya Elimu Tanzania, ambao wao wanahusika zaidi na utengenezaji wa vitabu. Kwa hiyo tulikuwa tumeshirikiana kwa pamoja kwamba mimi kama mtafiti wa vita ya Majimaji, makumbusho ya vita ya Majimaji kama sehemu ambayo inahusika pia na utafiti wa vita ya Majimaji, lakini wana hamu kubwa ya kuwa na hii historia kwa ukubwa, japokuwa hawana uwezo wa kufanya tafiti katika maeneo yote na kuunganisha zile tafiti katika sehemu moja. Hivyo waliposikia huu mradi wakakubali kujiunga na mimi ili tuweze kufanya jambo hilo. Lakini pia Taasisi ya Elimu Tanzania ni mdau mkubwa sana wa vita ya Majimaji. Kama tulivyosikia kwenye mahojiano leo, vita ya Majimaji ni mojawapo ya swali la msingi sana katika mitihani yetu ya taifa la Tanzania. Na hivyo Taasisi ya Elimu ina jukumu la kuchukua taarifa sahihi na kuziweka kwenye vitabu ili ziweze kusomwa. Kwa hiyo ndio maana unaona nimechagua kuileta hii maadhimisho ya kwanza au utazamaji wa kwanza, kwa Kiingereza tunasema launch ya documentary ya vita vya Majimaji hapa katika makumbusho ya vita Majimaji. Shuhudia imepokelewa kwa matumaini makubwa na imepokelewa vizuri, kwamba wameona ni namna gani wenzao wameathirika na vita vya Majimaji, na kama pamoja sasa badala ya kujiongelea kama Wangoni, unaona wamepata nafasi ya kuongelea vita vya Majimaji na Tanzania kwa ujumla, badala ya kuongelea Wangoni kama Wangoni au Wamatumbi kama Wamatumbi. Lakini bila kukatisha chochote, umeona kabisa swala la ni namna gani ambavyo tunaenda mbele, ambao ndio jambo ambalo linawahusisha wahanga wa vita vya Majimaji mara zote, kwamba vita imeshatokea, lakini tunaendeleaje mbele? Ni nini tukiangalie kwa huko mbele? Unaona tunazungumzia vizazi vijavyo vifundishwe nini na visifundishwe nini, viendelee kuenzi nini na viache kuenzi nini. Lakini pia unaona ni matamanio gani walionayo kuhusu vile vitu ambavyo bado havijarudi na zile historia ambayo bado haijajulikana naye iweze kujulikana, kutafitiwa na kuwekwa wazi. Unaona wanapendekeza mabango yanayoweka historia sahihi ambayo itaweza kurithishwa vizazi na vizazi. Na huu ndio umuhimu mkubwa wa historia. Umuhimu mkubwa wa historia ni kujifunza ya kale ili kuweza kuishi katika huu wakati wa sasa, lakini pia ukitazama huko baadaye madhira yaliyotokea yasiweze kujirudia hapo baadaye.
Baadhi ya wazee wa Baraza la Mila na Desturi la kabila la Wangoni baada ya kuona makala hiyo ya vita vya Majimaji walikuwa na maoni haya.
Miaka miwili kabla ya vita Majimaji, mwaka 1903 ndipo mgogoro wa Father Franciscus ambaye aliachiwa kanisa la Peramiho na Father nani aliyeuawa Mkukuyu, nani yule Cassian Smith. Yeye kuachiwa kule akafikiria kwamba akichoma kile kibanda cha Bibi Nasere, Wangoni wote watahamia wapi? Kwenye kanisa lake. Hiyo ndio tatizo kubwa. Sasa alipochoma kile ikatengeneza hasira ndani ya Inkosi Mputa. Kwa nini amechoma kibanda ambacho ndio kilikuwa rada kuu ya Wangoni? Kwa sababu Inkosi Mputa alikuwa hawezi kufanya kitu mpaka aende kwanza kwenye kile kibanda wakiongozwa na bibi yetu anaitwa Nasere, kwa kuomba maombi yao na jibu linapatikana pale, ndipo anafanya kitendo kama ni vita kama ni nini. Sasa kilipounguzwa kile, pamoja na kwamba shauri hili lilikwenda mpaka kwa nani, kwa DC ambaye alikuwa hapo Songea, walitozana hela kidogo, sio ilikuwa rupia ngapi sio, lakini bado kinyongo kile kilikuwa ndani ya mzee Mputa Inkosi. Sasa alivyosikia kwamba ile dawa imekuja, akasema huu ndio wakati. Binkomania ameleta ile dawa pale Mkoseni. Inkosi bila kuwaza ni kwa namna gani dawa inafanya kazi, akainywa yeye, akawanywesha na wale maskari zake wale, na kutoa amri, leo usiku huu mkapige na nyie kule, choma moto ile kanisa yao kule Peramiho. Kwa hiyo ilikuwa tit for tat. Lakini baada ya miaka miwili hiyo, haya maneno ya kuchoma kanisa ilikuwa mwaka 1905, lakini kuchoma nani kile kibanda 1903. Sasa ilipopatikana hiyo nani dawa hiyo, baada ya kunywa akatuma askari kuja kuchoma huko nani Peramiho. Peramiho baada ya kuchoma nani ile kanisa, watu wakatoka pale kwenda kwa DC, bwana kule kuna Wangoni wameasi, wamechoma kanisa, wazungu wanauawa na kufukuzwa, masista wanakwenda Kigonsera kwa miguu na nini. Sasa gavana yule akaona hii sasa ni vita, ni uasi, nikakomeshe. Kwa hiyo akachukua kikosi hapa, kapeleka wapi? Peramiho. Kufika kule kakuta ile kanisa limeshachomwa na watu wanarudi sasa kwa Inkosi. Sasa na yeye akaanza kuwafukuza kwenda kwa Inkosi. Sasa kwa sababu alishajipanga kwamba wakija tutafanya hivi. Kwa hiyo alipokuja pale na yeye akaanza kuwashambulia. Ndipo pale Wangoni wakaingia kwenye vita. Na kumbuka kwamba Inkosi yeye alikuwa anakaa katikati. Kuna majemedali walikuwa pembeni. Jemedali Songea, jemedali Mpambalioto, Chikuse na kule Mbinga, maeneo ya Mbinga alikuwa nimesahau jina lake. Yeye alikuwa katikati. Kwa hiyo ilipolipuka ile vita katikati, hao wote wakaja hapa katikati kumsave nani? Inkosi wao. Lakini kurudi nyuma sasa ndipo pata nani Ndunda Songea akaona kumbe kuna watu wanakuja tena huku. Kwa hiyo yeye akageuka kwanza kushambulia kabla wengine wale hawajaamua kushambulia. Kwa hiyo ikaenea polepole namna hii na kutoka pale ikapanuka kabisa. Lakini chanzo kikubwa ilikuwa ni kwamba hasira za Inkosi wa Makosi baada ya kuchomea kibanda, naye akaenda kuchoma kule kanisa. Mpaka leo tunaita mission. Lakini mission ilikuwa na watu watano. Wala wazungu kila wanapotembea wanakuwa watano. Kuna na padri, bwana anaitwa geologist nani kwa Kiswahili, wa miamba hawa, kuna na mpelelezi, askari na mtu wa dini, watu watano. Hiyo ndio mission. Wakikaa mahali tunakwenda mission kwa hawa watano hawa, lakini kila mtu ana kazi yake pale. Kwa hiyo utakuta kwamba makanisa yanasema mission mission, lakini mission ni kitu watu wanatumwa kazi. Mashirika makubwa kule Ulaya yalikuwa yanatumwa kazi ya kwenda kutafuta wapi pa kupatia nini maliasili ya kutengeneza nini? Maliasili nini ile raw materials, madini au chochote kile kwa ajili ya kutengeneza viwanda vyao.
Madini.
Sasa wanatuma watu watano hawa, watatu kazi yao kutuliza, sister yule alikuwa anapikia watu wale wazungu. Hiyo ndio mission. Sasa sisi leo tunaita mission Peramiho. Sasa mission Peramiho.
Ni mwandishi wa habari, lakini mimi ni mjumbe wa baraza la makumbusho ya Majimaji mkoa wa Ruvuma. Kwanza nikiri kuwa habari yenyewe jinsi ilivyoandikwa hapa Kwa sehemu kubwa ina ukweli na inaelekea katika sura hii, kwa maana kuwa sehemu kubwa vita hii ilienezwa kwa sababu ya watu kupambana na Wajerumani, lakini walikuwa wanapambana kanisa vile vile, kwa sababu kila alipokuja mzungu wakafikiria ndio walikuwa na, kumbe wengine walikuja kwa ajili ya nini. Na mfano mzuri ni hapa Ruvuma. Ruvuma Wajerumani walikuja kupambana huko kwa sababu waliambiwa taarifa kuwa padre wao amekamatwa, kuwa huenda atakuwa ameuawa kwa sababu ya padre kuchoma kibanda cha Mahoka, nyumba ya kuabudia. Lakini kilichotokea nini? Wale wakati wanatoka kule tayari huku ilishaletwa habari za dawa ile ya Majimaji, iletwa na bibi mmoja anaitwa Nkomanile. Kwa hiyo vita vikawa vikali zaidi. Nimesikia hapa kwa kifupi kuwa wenzetu wa kule Lindi na Mtwara wanalalamika kwa nini Songea vita ilikuwa imepewa heshima kubwa zaidi kuliko sehemu nyingine. Ni kwa sababu huku tulikuwa na utawala, tulikuwa na chifu na manduna na majumbe. Kwa hiyo mtu mmoja akitoa amri, watu wote. Wenzetu kule hawakuwa na kitu kama hicho, walikuwa wanategemea waganga kienyeji. Kwa mfano Kinjeketile alikuwa mganga wa kienyeji na wale akina mama wengine walioshirikiana nao. Kwa hiyo hawakuweza kujenga umoja kuweza kuiweka vita iwe kali zaidi, lakini huku walikuta mbali ya Wajerumani kuja kumuhami padre ambaye baadaye aliuawa, lakini tayari watu walishaaminishwa na Majimaji yaliletwa huku. Imeelezwa kwa ufupi kule kwa vita vile vya Majimaji kule vilianza, lakini source ya vita vya Majimaji ni ukatili waliofanya Wajerumani kuhusu mashamba ya karanga na mikonge na pamba kule Kilwa. Hiyo ndio ilikuwa source kubwa. Na Kinjeketile alichokifanya kwa kushirikiana na wale kina mama, kwa waliona kwa nini mzungu mmoja anawachapa watu viboko na nini, kwa nini wasimpige wakamua? Akagundua kuwa hawana ushujaa wa kuungana. Kwa hiyo aliwatengenezea maji ambayo ilikuwa amechanganya mahindi, sijui mtama, karanga na nini na magome ya miti. Anasema haya mkinywa na mkipaka risasi haitaingia. Watu wengi waliuawa, walipouawa walisema hao wamevunja miko, pengine wanataka kulala na wake zao na nini, jambo ambalo lilikuwa halikuwepo.